Leo Jumatano, karibu tena. Miungano zaidi ya 20 ya wanahabari imesema kuwa itaelekea mahakamani kushtaki serikali na katibu katika Wizara ya Mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani kwa kuagiza idara zote za serikali kuanza kupeperusha matangazo katika kituo cha KBC pekee. Miungano hiyo imesema kuwa hatua hiyo ya Profesa Kisiang'ani ni kinyume cha sheria na kwamba ni moja kati ya hatua za serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto za kufinya, kukandamiza na kumaliza sio tu uhuru wa vyombo vya habari bali pia sekta nzima ya wanahabari nchini. Mwanahabari wetu David Muthoka anaarifu zaidi.
Siku chache tu baada ya katibu mkuu katika Wizara ya Mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani kuagiza idara zote za serikali kuanza kupeperusha matangazo katika kituo cha KBC pekee, miungano 21 ya wanahabari imepinga vikali hatua hiyo. Kulingana na miungano hiyo ambayo ni ikiwemo muungano wa wahariri wa Kenya Editors Guild pamoja na muungano wa wanahabari wa Kenya Union of Journalists, hatua ya Profesa Kisiang'ani ni dalili tosha kuwa serikali hainui tu kukandamiza uhuru wa wanahabari, pia kuangamiza sekta nzima ya wanahabari.
Hatupingi kufufuliwa kwa KBC, tunaunga mkono 100%, lakini hauwezi kukandamiza vyombo vingine vya habari nchini kwa misingi kwamba ama kigezo kwamba kwa kufanya hivyo ndio unafufua KBC.
Tunasema ya kwamba Profesa Kisiang'ani ni kama yule mzee ambaye anavunja nyumba yake akifikia kwamba anaadhibu watoto wake. Kisha ikifika jioni, mvua ikija inanyeshea kila mtu, kila kitu kiliopo katika hicho nyumba kinaharibika.
Miungano hiyo imesema kuwa haitakubalia serikali kupitia kwa waziri Profesa Kisiang'ani kukandamiza vyombo vya habari kwa lengo la kuviteka nyara na kwamba itachukulia serikali hatua za kisheria.
Our lawyers are working on some papers so that we go to court, and I think once we file, you should be able to be notified that we filed in court, because all these policies, like we said, they will not go unchallenged. We'll challenge all of them.
Ni lazima watii uhuru wa vyombo vya habari na watii haki ya Wakenya ya kupata habari bila kubaguliwa. Kwa sababu kwa mfano, hawa ni watu wangapi ambao wameajiriwa katika vyombo vya habari? Hivi kwamba sasa tukisema tufunge vyombo vingine vyote vya habari, matangazo ya serikali yatolewe kupitia KBC pekee. Je, tunatii katiba kwa kufanya hivyo?
Agizo la katibu huyo mkuu katika Wizara ya Mawasiliano linajiri takriban miezi miwili baada ya wizara hiyo kutangaza kuwa matangazo ya serikali yanayochapishwa kwenye magazeti yatakuwa yakichapishwa tu kwenye gazeti la The Star na kutema nje magazeti kama vile The Standard, Daily Nation na People Daily. Sio tu magazeti hayo matatu yaliyotemwa nje sasa, bali pia vituo vingine vyote vya televisheni na redio vilivyokuwa vikilipwa kupeperusha matangazo hayo isipokuwa KBC. Haya yanajiri licha ya Rais William Ruto mara kwa mara kuahidi kutetea na kulinda uhuru wa vyombo vya habari. David Muthoka, KTN News, Nairobi.